Naam, ni baada ya dakika 90 kukamilika Young Africans kukosa ubingwa. Ni tarajio la watu wengi kuiona Young Africans inafika mbele, lakini imekuwa kama haisivyokuwa. Imekuwa ni huzuni kwa Watanzania wengi, imekuwa ni huzuni kwa mashabiki wa Young Africans, lakini bado historia imeenda kuandikwa, na hapa nipo na Ali, chozi likimtoka kwa hichi ambacho kimeendelea. Na mimi hapa nikwambie tu, mwili ukinisisimka kwa hichi ambacho kinaendelea. Si matarajio ya wananchi wengi wala si matarajio ya Watanzania kuona hichi ambacho kimetokea uwanjani. Kama sisi Watanzania tunaumia kwa sababu tulitarajia kuiona historia inaenda kuandikwa, na hapa ni ALLY Yanga akiwa anatoka chozi. Hili chozi lina maana kubwa, ni tafsiri halisi kwamba kila mwananchi alitamani kuona Young Africans inafika hatua ya fainali na inachukua kombe. Lakini mimi nikwambie tu dakika zimekuwa za kiume kwa sababu Young Africans wamepambana. Hakika dakika 45 za kipindi cha kwanza zilikuwa ni zaili shaili kuwaweka Waarabu kwenye tafsiri nzuri. Bwana Ali, pole ndugu yangu. Najua inauma, lakini ndiyo matokeo na ndiyo mpira ni namna gani ulivyo. Lakini kwa 90%, hebu wazungumza, waambie wananchi kwa hichi ambacho Young Africans imekipata leo Ali.
Mimi sina cha kuwadai. Sina cha kuwadai mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ya, kwa sababu hatujawahi kuwaza kwamba tutafika finali.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kikosi sina cha kukidai.
Ndio.
Wamepambana kadri ya uwezo wao, ndo tayari tushafika hapa. Ya, tujipange msimu ujao.
Ndio.
Ya.
Lakini pengine timu imepambana kwa kiasi kikubwa. Ni dhahiri shahiri kwamba Young Africans kama itaendelea hivi baadaye kwenye misimu miwili au mitatu inayokuja, naweza kuona inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa Ali.
Ya, inawezekana kwa sababu unapoteleza, unapoanguka unajua kabisa kwamba umeteleza vipi, umeanguka vipi ili ujipange kwa safari. Kwa hiyo tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu yote kwa yote, kwa sababu huu ndo mwanzo wetu sisi, kwa sababu kuna hii safari kulikuwa kuna timu nyingi sana, lakini mwisho wa siku hazijulikani zimeishia wapi. Kwa hiyo yote kwa yote tutajiandaa vizuri msimu ujao, tutapambana vizuri zaidi kuliko hapa tulipofika. Kwa hiyo mimi sina cha kukidai kusema ukweli kosi, mpaka sasa sina cha kukidai kwa sababu sikuwaza kama tutafika finali. Yeah.
Pengine Ali, unaweza ukawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao imekuwa si matokeo halali kwa upande wao, wameumia, lakini hemu wape neno waendelee kuweka matumaini na Young Africans hii Ali.
Mimi neno langu bado tuendelee kusupport timu yetu kwa sababu tayari kwamba tushaona mwanga fulani hivi wa mafanikio. Kwa hiyo tuendelee kusupport, tuendelee kuipigania timu yetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah tutazidi kupata mafanikio zaidi ya haya tuliyopata msimu huu. Kwa hiyo tutapozidi kupambana tutapata tu, yani tutapata kile ambacho tumekitarajia, kwa sababu hakuna mtu ambaye amewaza kwamba tutafika finali. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii safari walikuwa watu wengi sana wameishia njiani, umeona. Na yote kwa yote mimi namshukuru Mama Samia kwa kuendelea kutusapoti, kwa kutuendelea kutuonyesha kwamba yuko pamoja na sisi, umeona. Kwa hiyo sina cha kuwadai kusema ukweli, tumepambana sana, tumepambana sana.
Pengine pongezi gani unawapa wachezaji kwa moyo huu waendelee kwenye misimu inayokuja hapo mbeleni Ali?
Waendelee tu kufight kwa sababu wachezaji hawa wapo kwa sababu ya Yanga, umeona bwana, wapo kwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo wakiendelea kupambana wataendelea kutufanyia makubwa, na sisi tunawashukuru kwa hichi kidogo ambacho tayari kwa kwetu sisi ni kikubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuipigania nembo yetu ya Yanga, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu waendelee kupambana hivi hivi. Mwenyezi Mungu ataendelea kuwaonyesha mwanga kwa kupambana, kwa kuonyesha kwamba kweli walikuwa wanakusudia kufika sehemu fulani, na kweli msimu ujao inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika mbali zaidi kwa hapa tulipofika. Hatujawaza kwamba tutavaa sisi medali za shirikisho, lakini leo hii imekuwepo tayari, tushaweka historia kwa sababu Tanzania hamna timu ambayo imevaa hizi medali, ni sisi Yanga Afrika, umeona. Kwa hiyo leo tumeibuka ushindi wa goli 1-0, aggregate nasoma 2-2, lakini wao wana advantage ya kwamba wametufunga magoli mengi sana nyumbani kwetu, inawaruhusu wao kuwa mabingwa. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiendeleza pale tulipoishia, round inayofika, msimu unaokuja pia tutapambana zaidi ya hapa, tutakuwa mabingwa, kwa sababu target ya yote ni kupata ubingwa. Kwa sababu sawa, yani kwamba mkishachukua finali, mkishakuwa mnacheza finali, hapa kinachofanyika kwamba mtu tu kupewa kombe, lakini zawadi za nini nini inakuwa sawa tu. Kwa hiyo wao watapata kombe lao na sisi tutavaa medali ambazo kwamba hazijawahi kuvaliwa Tanzania hii, ni sisi wa kwanza.
Hajawahi kufikia, sijawahi kufikia kwanza, sijawahi kufikia.
Kwa hiyo tuendelee kuipambania timu yetu.
Ali, mna fainali dhidi ya Azam. Kaka, mna fainali dhidi ya Azam. Pengine unawaambia nini mashabiki wa Young Africans? Bado kuna fainali moja licha ya kuwa fainali hii imekusudiwa kuwa hivi Ali.
Kuhusu fainali ya Tanga ambayo tunakwenda kucheza Tanga, Tunaomba tu kwamba mashabiki wa Yanga tuendelee tu kusupport timu yetu kwa sababu hii ndio ishakuwa timu yetu tayari, na kikubwa tunachotaka sisi ni furaha. Bila sisi kusupport na maana hamna furaha. Bila kuwaonyesha wachezaji kwamba tupo nyuma yao na maana hatuwezi kupata furaha. Kwa hiyo leo tumetolewa, USM wameibuka wao mabingwa wa shirikisho, haimaanishi kwamba sisi ndio kwamba tumekuwa failure zaidi, hapana. Kwa hiyo tuendelee kusupport timu hii, timu ndio ishakuwa ya kwetu, hatuna namna. Tuendelee Tanga, tuendelee kusupport timu yetu, tukabebe kombe letu la Tanga ambalo kwamba tutakutana na Azam. Mechi haitakuwa nyepesi hivyo kama tunavyoifikiria, lakini kwa upambanaji wa timu yetu na kikosi chetu jinsi kilivyo, tutapambana inshallah mpaka dakika 90 tuibuke kidelea, tuchukue kombe, kwa sababu yani ndio tayari kwamba sisi Yanga ndo sasa hivi tumebakia kwenye hili kombe. Hakuna timu nyingine yoyote ambao wamebaki kwenye kombe zaidi ya Yanga na Azam. Kuna watu wameishia na ngwata sijaona wamerudi na korosho. Kuna watu walienda Morocco kwenda kuzulula mpaka sasa hivi wamekuwa mateja mtaani, hawana kombe lolote. Kwa hiyo sisi Yanga tunaendelea kuipigania klabu yetu na tuendelee kuisupport klabu yetu, tuhakikishe kwamba makombe yote ya nyumbani tunayafumbata. Yeah.
Mimi nikushukuru sana ALLY.
Asante.
Naam, huyo ni ALLY, umemsikia kile ambacho anakizungumza kwa dakika 90 ambazo zimeisha hapa, lakini akiwa na imani kubwa. Hii ni Supa TV, tumekusogezea anga yako. Super CB, subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata taarifa.